Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa siku ambayo umetupatia, tunaikabidhi mikononi mwako. Mfalme, ni asante hata kwa sababu ya neno lako. Naomba ya kwamba ukapata kutuhudumia zote sawasawa na mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Na nataka tuendelee na neno ambalo tulikuwa tunahubiri Jumapili iliyopita katika kitabu cha Isaya mlango wa 52 na mstari wa kwanza na mstari wa pili. Awake, awake, put on your strength, O Zion. Put on your beautiful garments, O Jerusalem, the holy city. For the uncircumcised and the unclean shall no longer come to you. Shake yourself from the dust. Arise, sit down, O Jerusalem. Loose yourself from the bonds of the neck, O captive daughter of Zion. Amka, amka, jivike nguo zako, e Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiye tahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi, uondoke, uketi, e Yerusalemu. Jifungulie vifungu vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Na Bwana alibariki neno lake. Mnaweza keti. Jumapili iliyopita tuliona vile Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba wakapate kujitia nguvu. Amen. Na tunaposema ya kwamba kujitia nguvu, mtu anapokuwa na nguvu anakuwa na uwezo. Wali alikuwa anawaambia ya kwamba nataka mkapate kujitia nguvu. Na tukaona nguvu zetu zinapatikana wapi? Kwa Mkristo, nguvu zako zinapatikana kwa neno la Mungu. Na unapotembea na neno la Mungu, utakuta kwamba hili neno linakusaidia kwa chochote kile ambacho unahitaji. Yesu alipokuwa anajaribiwa, kitu ambacho kilimsaidia kwa yale majaribu yote ilikuwa ni neno la Mungu. Shetani anapomwelezea vile neno la Mungu limeandikwa, yeye naye kwa sababu alikuwa analijua neno la Mungu na anamwelezea jinsi neno la Mungu limeandikwa. Na kupitia kwa neno la Mungu alipata nguvu ya kumshinda adui. Wewe nawe ukiwa na neno la Mungu katika maisha yako utapata nguvu ya kumshinda adui. Amen. Leo nataka tuangalie kitu cha pili ambacho Mungu anaambia wana wa Israeli. Anasema ya kwamba hebu kavae mavazi yako mazuri. Kwa hivyo baada ya kujitia nguvu, kitu kingine ambacho Mungu anahitaji katika maisha yako ni uvae mavazi mazuri. Mavazi yanasimamia nini katika maisha ya Mkristo? Leo asubuhi nimepata nafasi ya kwenda kuwahubiria vijana wa bodaboda pale kwa stage. Jumapili iliyopita nilipita nikawaalika kanisani na hawakuja kanisani. Na nikawaambia mkikosa kuja kanisani mimi nitakuwa ninakuja na tunakuwa na ibada na nyinyi na ndio naenda kanisani.
Kwa hivyo leo nikawa nimeanza na wao, na nashukuru Mungu kwa sababu walikuwa tu wale pale, wote wamesimama wanafurahia wakati tunawahubiria neno. Na asubuhi ya leo tukawa na wale ambao walikubali Yesu katika maisha yao. Kwa hivyo tunaposema kuhusu kuvaa mavazi, nilikuwa ninawaelezea mavazi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani na akamwambia kwamba unaweza kula kwa matunda yeyote ambayo unahitaji kukula, lakini katika mti wa katikati usikule matunda yote. Lakini shetani akaja, alipokuja akamchanganya mwanamke. Mwanamke naye akaenda akamwambia mume wake, wakakula kwa lile tunda ambalo Mungu alikuwa wamwambia wasile. Na walipokula katika lile tunda, neno la Mungu linasema ya kwamba wakajiona wako uchi. Sio kwamba hawakuwa uchi, walikuwa uchi, lakini kwa sababu ya dhambi ambayo walikuwa wamefanya, dhamira yao ikaanza sasa kuwahukumu. Na nikawa naelezea wakati dhamira yako inapokuhukumu kama mwanadamu, unatafuta njia ya kufunika makosa ambayo umetenda. Na tukawa tunaona mfano wa Daudi. Daudi alipofanya makosa, akaenda akalala na mke wa Uria, ikawa anataka afunike yale makosa ambayo aliyetenda. Njia ambayo alitumia kwa kufunika makosa ilikuwa ni kwenda kumwambia mume wake atoke kazini, naye alikuwa ameenda kwenye jeshi, wanapigana vita. Anamwambia sasa, wewe nakupatia off, urudi nyumbani. Na kwa nini alikuwa anampatia off? Na kwa sababu makosa ambayo alikuwa ametenda, amelala na mke wake, mke wake amepata mimba, anataka afiche hiyo mimba isionekane ni ya Daudi. Kwa maana mume wake wakati ametoka kwa vita, ameenda kwake nyumbani, hata wakiona mke wake amebadilika, watajua mume wake alikuwa kule. Kwa hivyo ikawa anataka kuficha dhambi. Hivyo ndivyo wanadamu walivyo, ya kwamba tunataka kuficha makosa ambayo tunafanya. Na alipojaribu kuficha makosa, ikawa njia ambayo anatumia haiwezekani. Bado akatumia njia ingine, akasema Uria aende kwa vita na awekwe kwa mstari wa mbele. Anapowekwa kwa mstari wa mbele, hata akiuawa kule, hakuna mwenye atajua kama alikuwa kwake ama hakuwa kwake, kwa sababu wanapoona mke wake anaendelea, mimba inaendelea kukua, wanajua mume wake alikuwa pale. Anaficha makosa ambaye amefanya. Wanadamu ndivyo tulivyo, tunayaficha makosa ambaye tupo. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, wakati mwanadamu alipokosa, neno la Mungu nasema akaenda akachukua matawi ya miti akatengeneza nguo kwa matawi ya miti, ili akapata kujifunika uchi. Kitu ambacho unashangaa, matawi ya mti itakaa kwa muda gani kabla ichakauka na yenyewe iraruke? Kwa hivyo nakuta kwamba mwanadamu anajaribu yale yalikuwa ni mavazi ambayo ni machafu, amechukua matawi ametengeneza nguo ili ajifunike. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa neema, kitu ambacho alifanya, alichukua ngozi ya mnyama. Amen. Akamfunika kwa ngozi ya mnyama. Unapoangalia matawi na uangalie ngozi, unaona kwamba ngozi itadumu kwa muda, lakini matawi haiwezi kadumu.
mtu anapojifunika nayo. Kwa hivyo neno la Mungu linaposema ya kwamba uvae mavazi mazuri, mavazi yanamaanisha nini? Leo tumeona katika kitabu cha Mwanzo, mwanadamu alipokosa yale makosa ambayo alikosa, alianza kujifunika uchi na aibu ambayo alikuwa nayo. Mara kwa mara huwa ni ya kwamba yale mambo ambayo tunafanya maishani mwetu yanatupatia aibu katika maisha yetu, na yanapotupatia aibu katika maisha yetu, Mungu anataka ya kwamba tukapate kuondoa aibu ndani ya maisha yetu. Amen. Na kitu ambacho Mungu anafanya ili akapate kuondoa aibu katika maisha yetu, nataka tuone katika kitabu cha Zakaria jinsi Mungu anavyofanya tunapotenda dhambi ili aondoe aibu katika maisha yetu. Kitabu cha Zakaria mlango ni wa 3. Zakaria mlango wa 3, kiangalia mstari wa 3 na mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, now Joshua was dressed in filthy cloth as he stood before the angel. The angel said to those who were standing before him, "Take off his filthy cloth." Then he said to Joshua, "See, I have taken away your sin, and I will put rich garments on you." Joshua alikuwa ni kuhani, na kuhani alikuwa ni mtu ambaye anaakilisha wanadamu mbele za Mungu. Wakati Yoshua yuko pale mbele za Mungu, anaakilisha mwanadamu mbele za Mungu, ni kwamba alikuwa amevaa mavazi machafu. Na wakati amevaa mavazi machafu, malaika alikuwa pale. Malaika akaambia wale ambao walikuwa wanasimama kando na yeye, hebu mkapate kuondoa yale mavazi machafu ambaye Yoshua amevaa. Amen. Wakati anapotoa yale mavazi, malaika anamvalisha mavazi mengine na anamwambia, ona, nimeondoa dhambi mbele zako. Kwa hivyo mavazi machafu yanasimamia dhambi ambazo wanadamu wanatenda. Na inaposimamia dhambi ambazo wanadamu wanatenda, ya kwamba Mungu anatoa yale mavazi na anamvalisha mavazi yaliyo masafi. Amen. Kwa hivyo Yoshua akavalishwa mavazi masafi. Ili anaposimama mbele za Mungu anaonekana mtu ambaye anafaa mbele za Mungu. Nasi katika maisha yetu, kwa sababu ya dhambi ambazo tunatenda, ya kwamba inakuwa hatuwezi kusimama mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi ambazo zinafanya. Na chenye Mungu anafanya ni ya kwamba anaondoa yale mavazi machafu na anatuvalisha na mavazi masafi. Ili tunaposimama mbele zake tukapate kusimama kama watu ambao wanastahili mbele za Mungu. Amen. Tunapovalishwa yale mavazi, kuna kitu ambacho yale mavazi yanaonekana ama yanamaanisha katika maisha yetu, na kwamba sasa tumetolewa katika hali moja ambayo tulikuwa ndani na tumeletwa kwa hali nyingine kwa sababu ya mavazi. Tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 37, Kuna kitu ambacho tunaweza kujifundisha kwa yale maandiko. Mwanzo mlango wa 37 na mstari wake wa 3. Neno la Mungu linasema, "Now Israel loved Joshua more than any of his other sons, because he had been born to him in his old age, and he made a richly ornament robe for him." Israeli alikuwa na watoto, na wale watoto wote ambao walikuwa nao 12, neno la Mungu nasema ya kwamba alimpenda mtoto mmoja kuliko hao wengine. Alimpenda Yusufu kuliko watoto wake wote, na kwa sababu ya upendo ambaye alikuwa amempenda, akamshonea mavazi ambayo ilikuwa ni ya kipekee. Na kwa sababu ya upendo ambayo alikuwa anaonyesha mtoto wake. Wakati Mungu anapoondoa mavazi machafu, anatuwekea mavazi mazuri, ya kwamba anatutoa mahali ambapo tulikuwa na anatuweka mahali pengine tofauti. Kama ulikuwa ni mtu wa kawaida, Mungu anakutoa katika kuwa mtu wa kawaida na anakuleta kuwa mtu mashauri katika maisha yako, na anakupatia yale mavazi ambao yanastahili. Amen. Kama Yoshua ambaye alikuwa ni kuhani, wana wa Israeli vile vile tulikuwa na wale ambao walikuwa ni kuhani, na ndio kuhani akapata kuwa tofauti na watu wengine katika nchi ya Israeli, ni kwamba kuhani alikuwa anatengenezewa mavazi ya kipekee ili anaposimama mbele za Mungu watu wanajua ya kwamba huyu ni wa kipekee, ni yule ambaye ameteuliwa na Mungu. Kwa hivyo nataka tuelewe, wakati Mungu anapotupatia yale mavazi, anapotuambia tuvae mavazi mazuri, ya kwamba anatutoa katika hali ya kawaida na anatuweka hali spesheli maishani mwetu. Amen. Tunaweza ona wakati wa Mordekai katika kitabu cha Esther. Mordekai alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa anaketi pale kwenye gate akifungulia watu njia wakiingia ndani ya nyumba. Kwa hivyo anaposimama pale kwenye malango, ikawa kuna kitu ambacho alikuwa amekitenda, lakini hakuna mtu yeyote aliyekubali, aliyekumbuka yale mambo ambayo Mordekai alikuwa amefanya. Kawa ni wakati kulikuwa na mtu alikuwa anataka kumuua mfalme, na Mordekai akatambua alipofichua hiyo siri ya kwamba kuna wale ambao wanataka kumuua mfalme, ikawa ni ya kwamba sasa wale wauawe, kwa sababu ilijulikana ya kwamba hakika walikuwa wanataka kumuua mfalme. Lakini mfalme akawacha, akasahau, kwa maana ilikuwa mtu anapofanya jambo anapewa tuzo kwa yale ambayo amefanya. Mordekai amefanya mambo na badala ya kupewa tuzo wakamsahau. Wakati mmoja mfalme akakosa usingizi. Alipoenda kwa ofisi yake usiku, akaanza kuangalia vitabu za kumbukumbu. Amen. Na anapoangalia vitabu za kumbukumbu, akaona mahali ambapo paliandikwa Mordekai alifichua siri ya wale ambao walikuwa wanataka kummaliza. Mtu alipoingia pale asubuhi, akamuuliza mfalme anaweza kumfanyia nini yule mtu ambaye amependezwa naye.
Nataka uwaelewe yale mavazi. Kwa hivyo huyu akasema, hebu huyo mtu apewe mavazi ya mfalme avae, na apewe farasi ya mfalme aketi kwa hiyo farasi, na atembeshwe kila mahali. Sema ya kwamba hivi ndivyo mfalme anamfanyia yule ambaye amependezwa naye. Na inakuambia ya kwamba mavazi ambayo unapewa ni kwa sababu Mungu amependezwa na wewe. Yusufu kwa sababu alikuwa amependezwa na baba yake, alipewa mavazi ya kipekee. Wakati mfalme alipendezwa na yeye na yule ambaye alifichua siri, naye vile vile akavalishwa mavazi. Na anapovalishwa mavazi, ikawa ni ya kwamba amevaa yale mavazi ya mfalme na anatembeshwa akiambiwa akisema, hivi ndivyo mfalme anafanyia yule ambaye amependezwa naye. Kwa hivyo alivaa mavazi ya mfalme kwa sababu alikuwa amependezwa na mfalme. Neno la Mungu linaposema vaa yale mavazi, wewe vaa yale mavazi ambaye mfalme amependezwa na wewe. Kwa hiyo mavazi yanakuondoa kwa kuwa mtu wa kawaida na yanakuweka kwa mtu spesheli katika maisha yako. Kuna kitu kingine ambacho mavazi inasimamia. Mavazi inasimamia haki, righteousness and purity, haki na utakatifu. Ya kwamba kwa sababu wewe umepatikana mwenye haki mbele za Mungu, kitu ambacho Mungu anafanya, anakupatia yale mavazi ya kuonyesha ya kwamba wewe umekuwa mtakatifu mbele zake. Katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 22, nataka tuangalie kuanzia mstari wa 11 hadi mstari wa 14. Mathayo Mtakatifu 22. But when the king came in to see the guests, he noticed a man there who was not wearing a wedding cloth. "Friend," he said, "how did you get in here without wedding cloth?" The man was speechless. Then the king told the attendants, "Tie him hand and foot and throw him outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. For many are invited, but few are chosen." Tunaona ya kwamba mfalme akaita watu katika pati yake ya harusi. Na anapoita watu kwenye pati, kuna wale ambao walikuwa wameitwa, wameandaliwa, lakini hawakuenda. Mfalme akaambia wafanyikazi wake, endeni kila mahali mkapate kuwasanya watu wote muwalete kwenye harusi. Kwa hiyo watu wote wakakuja kwenye harusi, lakini ilikuwa mtu anapoingia pale ndani anapewa mavazi. Amen. Yale mavazi ya kuonyesha kwamba huyu mtu anaweza kukaa kwa mfalme. Na mfalme anapoangalia anaona kuna mwingine ambaye hana mavazi, na anaulizwa, uliingia hapa namna gani bila mavazi? Mavazi ambayo tunazungumzia ni muhimu Kwa maisha ya kila mmoja wetu, ya kwamba hatuwezi kwenda kwa mfalme kama hatuna mavazi. Lazima mfalme anapendezwa na sisi na anatupatia mavazi. Wakati huyu ameenda kwa mfalme bila mavazi, anaulizwa umeingia hapa namna gani bila mavazi? Na kwa sababu aliingia kimakosa, ni wale watu ambao wanapitia kando wahakikishe kwamba bora wameingia hapo. Kwa hivyo alipopatikana hakuweza kusema chochote kwa sababu ameingia kimakosa. Mfalme akasema mfungeni na mumtupe kule nje. Amen. Nataka uelewe ya kwamba kuna wakati ambapo mfalme anaandaa watu wakapate kwenda mbele zake, na hao watu ambao wataenda mbele zake wanapewa mavazi spesheli. Vile Mungu alivyomshonea mwanadamu wa kwanza mavazi ya ngozi, hivyo ndivyo Mungu anatushonea sisi mavazi ya haki mbele zake, ili ya kwamba wakati tunapoenda mbele za Mungu tuonekane watu ambao wanapendezwa katika maisha yetu. Naona ya kwamba mavazi yanaondoa aibu. Kuna vitu ambavyo vinaweka aibu katika maisha ya wanadamu. Tunapoona mfano wa huyu Daudi, kwa sababu ya yale ambayo alikuwa ametenda, wakati ambapo nabii alienda mbele zake akamtolea hadithi, akamwambia mfalme, katika ufalme wako kuna watu wawili. Mtu mmoja ni tajiri ambaye yuko na kondoo wengi, na huyu mtu mwingine ni maskini, ana kondoo mmoja. Huyu tajiri akatembelewa na mgeni, na badala achukue kondoo wake mmoja kwa kondoo wake, akachukua kondoo wa huyu maskini akachinjia mgeni wake. Na kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu ambaye anataka haki, anamuuliza ni nani huyo? Vile Mungu aishivyo, huyu mtu anastahili kuhukumiwa. Nathan akamwambia ni wewe, wewe uko na wake wengi, badala uende uchukue mke wako, unaenda unachukua mke wa Uria, na Uria alikuwa tu na mke mmoja na unamuua. Tunaposoma katika Zaburi ya 51 tunaona vile Daudi anavyoomboleza mbele za Mungu. Anamwambia Mungu, have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion, blot out my transgression. Kuna yale makosa ambaye ameona amefanya katika maisha yake, na anamwambia Mungu, hebu kapate kuondoa makosa yangu yote, ondoa dhambi zote ambazo nimetenda kulingana na neema yako. Wash away all my iniquity and cleanse me from my sin. For I know my transgression and my sin is always before me. Against you, you only have I sinned and done what is evil in your sight, so that you are proved right when you speak and justified when you judge. Surely I was sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Surely you desire truth In the inner parts and teach me wisdom in the uttermost place. Amen. Inmost place. Ya kwamba Daudi anaona makosa yake na anamwambia Mungu ya kwamba nataka unioshe. Anafika mahali anasema unioshe na hisopa, ili nikapate kuwa msafi mbele zako. Nasi katika maisha yetu ya kwamba tunapotenda dhambi, tunapofanya makosa mbele za Mungu, tunaonekana wachafu mbele za Mungu. Vile Daudi alivyoonekana mchafu mbele za Mungu, anamwambia Mungu, nataka unioshe. Mungu anatuosha kwa damu ya Yesu Kristo tunapomkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Amen. Kwa hivyo tunapooshwa hivyo, ya kwamba tunatakaswa na tunakuwa wasafi mbele za Mungu kwa sababu ya dhambi ambazo tumetenda. Na tunapofanya hivyo, Mungu anatupatia mavazi meupe. Neno la Mungu linasema tutapewa mavazi meupe. Kwa hivyo tutapewa yale mavazi mbele za Mungu, ili ya kwamba tunaposimama mbele za Mungu tusimame kama watu ambao ni watakatifu. Ninapomalizia, hebu tusome katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mlango wake ni wa 3 na mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana mlango ni wa 3 na mstari wa 5. Revelation chapter 3 and verse 5. Neno la Mungu linasema, he who overcomes will like them be dressed in white. I will never blot out his name from the book of life, but will acknowledge his name before my Father and his angels. Neno la Mungu linasema kwa yule ambaye atashinda, kwa wale ambao watashinda, kitu ambacho Yesu anafanya ni ya kwamba atawapatia mavazi meupe. Jinsi mfalme alipoingia pale akakuta ya kwamba kuna yule mwenye ako ndani na hana mavazi. Hivyo ndivyo hakuna atakayeingia kwa ufalme wa Mungu pasipo mavazi. Kwa maana yale mavazi ndio yatakuonyesha mbele za Baba ya kwamba wewe unastahili mbele za Mungu. Kwa hivyo katika Biblia vile tunaambiwa kwamba tukapate kuvaa mavazi masafi, ya kwamba tukapate kuondoa mavazi machafu, na mavazi machafu ni dhambi. Tunapoondoa dhambi na tumvae Yesu Kristo, Yesu anatupatia mavazi meupe, mavazi masafi mbele za Mungu, ili tunapoonekana mbele za Mungu tuonekane watu ambao ni wasafi. Amen. Katika maisha yetu kuna yale mambo ambayo tunayatenda, na tunapoyatenda yale mambo inakuwa ni ya kwamba tunakuwa wachafu mbele za Mungu. Hayo ndio Mungu anatuambia tukapate kuondoa ili tuvae mavazi meupe. Hebu zote tusimame. Sasa kila mtu anajifahamu katika maisha yako, kuna kile kitu ambacho umetenda kinyume cha Mungu. Vile Daudi alivyotenda kinyume cha Mungu, Ya kwamba Daudi alipoambiwa akaenda kwa Mungu akamwambia Mungu, nataka ukapate kuniosha. Nawe vile vile naomba ya kwamba ukapate hiyo nafasi ya kumwambia Mungu kama kuna jambo lolote ambalo umetenda, ambia Mungu, nataka ukapate kuniosha ili nikapate kuwa msafi mbele zako. Amen. Hebu kila mmoja twende mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ongea na Mungu kama kuna jambo lolote ambalo unataka Mungu akapate kukutendea, Mungu akapate kukusamehe makosa yoyote ambayo umetenda, ambia Mungu, naomba ya kwamba ukapate kunisamehe hivi sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu ya uwepo wako kati yetu. Baba, wewe Mungu ambaye unatuosha na uchafu wote ambao tumetenda na unatuvalisha mavazi yaliyo meupe. Ninakuomba asubuhi ya leo, kama kuna yeyote ambaye ametenda dhambi mbele zako na unataka ya kwamba tukapate kuwa wasafi machoni pako, naomba ya kwamba ukapate kutusamehe katika jina la Yesu Kristo, na mfalme ukapate kutuvalisha mavazi yaliyo meupe, ili tunaposimama mbele zako tunasimama watu ambao tunastahili, watu ambao tunafaa. Dhambi zote tunaungama katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya kujitolea kufa kwa ajili yetu ili ukapate kutuvalisha mavazi yaliyo meupe. Tunapokuwa katika yale hatua ya maombi, uko hapa na unataka kumwambia Yesu akusamehe makosa yote ambayo umetenda. Unataka kumkabidhi Yesu maisha yako ili akusamehe na akupatie mavazi yaliyo meupe. Uko hapa na unataka tuombe pamoja, tuombe uinue mkono wako juu popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kila mkono ambao umeinuliwa juu. Ni asante kwa sababu ya neema yako. Naomba ya kwamba ukapate kumsamehe kila mmoja. Naomba ya kwamba Roho Mtakatifu ukapate kuingia ndani ya moyo wake na ukapate kumbadilisha na kumpatia moyo ulio msafi mbele zako. Naomba uombe ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako,
Nimesikia neno lako.
nimetambua mimi ni mwenye dhambi,
Nimetambua mimi ni mwenye dhambi.
siwezi nikaingia katika ufalme wako
Siwezi kuingia katika ufalme wako
nikiwa mchafu jinsi nilivyo.
nikiwa mchafu jinsi nilivyo.
Naomba uingie ndani ya moyo wangu,
Naomba uingie ndani ya moyo wangu,
unibadilishe, unifanye kiumbe kipya,
unibadilishe, unifanye kiumbe kipya,
unipatie mavazi
unipatie mavazi meupe
meupe ili niingie katika ufalme wako.
ili niingie katika ufalme wako.
Ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi.
Ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi.
Nipatie nguvu ya kushinda kila dhambi.
Nipatie nguvu ya kushinda kila dhambi.
Asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya kila mmoja ambaye ameliomba lile ombi. Naomba ya kwamba ukapate kumtia nguvu ya kuishi maisha inayokupendeza. Bariki kila mmoja, inua kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen.